Mzigo unatupeleka moja kwa moja United Kingdom katika kisiwa fulani hivi. Maisha yalikuwa poa tu mpaka pale virusi vilipoingia ghafla na kuathiri raia wa eneo lile. Watu wakaanza kutafunana na kuuana kikatili sana. Walioathirika na ugonjwa ule walikuwa ni wengi mno, lakini baadhi walifanikiwa kutoroka eneo lile. Sasa virusi waliviita Range virus na iliathiri eneo kubwa sana la mji huo, aliyopelekea safari zote kuweza kusitishwa za kutoka na kuingia kisiwani hapo. Yote hayo ni kuzuia maambukizi ya virusi hivyo. Sasa miaka 28 imepita tangu kisiwa hicho kiweze kukumbwa na matatizo. Wale manusura waliojitenga katika eneo lile basi walikaa katika eneo dogo sana la kisiwa na waliishi bila shida yoyote ile, lakini waliishi kwa mipaka maalum. Sasa hapo kuna familia moja hivi. Baba anamwamsha kijana wake anaitwa Spike. Alimwambia kwamba ajiandae maana wana siku ndefu sana. Nje watu wako zao busy na mambo yao, lakini wanaishi kwa hofu tofauti na kipindi kile cha nyuma. Sasa Spike amejiandaa vizuri sana na kuandaa zana zake maalum, kwa maana ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kwenda mawindoni katika eneo la hatari sana kwa sababu ya kutafuta tu kitoweo. Baba yake alimsihi kwamba wakiwa mawindoni yeye sio mtoto tena bali ni mwanaume. Kwa hiyo alimuuliza kama amekumbuka vitu vyake vyote vya muhimu. Wakiwa wanakula wanasikia kelele upande wa pili ndani ya nyumba. Alikuwa ni Isla, yeye ni mama yake na Spike. Jimmy akatangulia ndani kisha Spike akamfuata. Isla aliomba msamaha sana kwa kushindwa kuwasaidia katika lile ambalo wanaliendea, lakini pia alimpatia kumbato kijana wake. Jimmy alisema kwamba Isla hakuwa sawa toka asubuhi, japokuwa alijaribu kuwa sawa lakini ni kama vile alizidiwa hivi. Baada ya kumpumzisha Isla, Spike na Jimmy wakatoka zao nje ambapo walikutana na watu wengi waliowatakia safari njema za mawindo, kwa maana hapakuwa na chakula cha kutosha. Baadhi yao waliwapa faraja na wengine waliona kama vile hawana kazi za kufanya. Kuna binti mmoja hivi akampatia Spike tunda kama zawadi. Wamefika getini wanakutana na kiongozi wao anaitwa Jenny, alikuwa anawasubiria pale. Jenny aliwatakia kila laheri, lakini pia aliwakumbusha kwamba kama changamoto yoyote ile ikiwatokea basi watoe ishara, lakini wajue tu kwamba huko wanapoenda hawataweza kuokolewa bali wajiokoe wao wenyewe, hapatakuwa na msaada wowote kutoka kwao. Kwa hiyo wanatakiwa wawe makini sana. Alimalizia kwa kusema kwamba watu wengi wakiondoka kwenda kule basi huwa hawarudi wakiwa hai. Kwa hiyo wakiwa kule mainland wajue kabisa kujilinda wao wenyewe ni jukumu lao. Jimmy na Spikes wakakubali. Alimuuliza msoma ramani kwanza na akamwambia kwamba hali na mazingira yote yako shwari tu. Madam akaruhusu geti liweze kufunguliwa, kisha baba na kijana wake wakatoka wakiwa na mishale na upinde tu. Wakiwa matembezini, Jimmy alimuelezea Spikes kuhusu sheria zao. Alisema kwamba hilo ndilo daraja njia, yani huwa linaonekana asubuhi tu, ila kabla hata jua halijazama nalo pia huwa linatoweka. Kwa hiyo ndio njia pekee ya kuwarudisha walipokuwa wanatokea. Kwa hiyo walipokuwa pale walikuwa na dakika 4 tu na walifanikiwa kufika katika eneo ambalo walitakiwa wafike. Wakazama ndani ya pori. Jimmy alielezea maisha ya nyuma na alitumai Spike atarudi pale wakati mwingine akiwa na familia yake. Wapo juu ya mwamba mkubwa sana. Spike ameduaa kuona uzuri wa dunia, kwa maana kule ambapo walikuwa wametokea ilikuwa ni sehemu ya mbali sana na kila kitu kilikuwa hakionekani, yani hata wanyama kwao walikuwa hawaoni kabisa. Aliuliza kama wahanga wengine waliweza kutengeneza maeneo yao pia kama ambavyo wao waliweza kutengeneza, lakini aliambiwa kwamba walionusurika ni wao peke yao, na alishauriwa asiwaze sana bali ashukuru kwa kile ambacho amepatiwa. Waliendelea na mwendo ndani ya msitu mpaka pale waliposhuhudia kitu cha ajabu kikitembea. Alikuwa ni mtu mkubwa aliathiriwa huku mwili wake ukiwa umeharibika mno. Spike aliogopa sana, lakini Jimmy alimwambia nini cha kufanya. Alisema kama ukiona mtu ameathirika vile basi utampiga upande wa shingoni. Pia alidai kwamba hao watu wako tofauti na sio kila mmoja anapigwa shingoni, wengine wana maeneo maalum ya kupigwa, yani maeneo tofauti kabisa. Huyo wa kwanza aliambiwa ammalize maana alikuwa ameharibika kuliko maelezo. Spike akainua mshale wake akanyoosha mpaka shingoni akamaliza kazi. Wakati huo mwingine alikuwa nyuma yao akija taratibu tu. Jimmy alimuona na haraka akampiga mshale. Pale pale walioathiriwa wakaanza kuwasogelea Jimmy pamoja na Spike taratibu. Jimmy alitulia kwanza kisha akaanza kuangusha mmoja baada ya mwingine kwa umahiri mkubwa. Kisha akasogea binti mdogo aliathirika na wote hawakumdhuru, hivyo binti aliondoka zake. Jimmy alimpongeza sana Spikes na kumwambia kwamba ana shabaha nzuri mno. Kisha akauliza anajisikiaje baada ya kuua kwa mara ya kwanza. Spike alidata na zile damu na jinsi wale watu walivyokuwa, lakini Jimmy alimtoa hofu kabisa. Spike aliuliza ni aina gani ya maisha wanaishi hawa watu, lakini Jimmy alijibu kuwa yeye hajakosea kabisa kuwaweka huru kwa sababu walikuwa kwa katikati ya kifo na uhai. Sasa ikabidi waondoke pale haraka sana, maana kelele zilikuwa nyingi na wanaweza kudhurika pale. Wakasogea zaidi mpaka ndani ya the mainland. Spike na Jimmy walishangazwa sana na msafara wa wanyamapori wengi kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, kwa sababu ilikuwa ni mara yao ya kwanza kuweza kuwaona wanyama. Kisha wakaikuta nyumba iliyokimya mno.
Walijipanga na kuzama ndani. Nyumba ilionekana kama tayari ilishafanyiwa msako na kubebwa kila kitu cha umuhimu, hivyo wakaona wachunguze kwanza usalama. Jimmy katika pitapita zake akaliona friji, alikuwa na shauku ya kumuonyesha Spike, lakini wanaingiliwa na kelele kutokea katika chumba kinachofuata. Wawili hao wote kwa umakini wakazama ndani ya chumba hicho, ambapo walikuta mwili ukining'inia. Inaonyesha kwamba alikuwa na majeraha katika mwili wake, hali iliyofanya Spike kuweza kujificha kabisa. Jimmy alimwambia atazame vizuri na hapo hapo mwili wake ukaanza tena kusogea. Hii ikawajulisha kwamba yule jamaa ameshaathirika tayari. Sasa kwa mtazamo tu ni kama vile huyu jamaa alikuwa akitumikia adhabu fulani hivi na walitaka awe chakula cha waathirika wa eneo lile. Spike aliuliza, kwa nini mtu anafanya jambo kama hili tena kwa binadamu mwenzie? Lakini hata Jimmy hakuelewa kabisa. Jimmy alimwambia Spike ammalize haraka sana ili amweke huru kutokana na kifo na mateso. Spike aliduaa sababu alimuonea huruma mno. Jamaa akaanza kujitikisa kwa nguvu mpaka kamba zikakatika na kuanguka. Wakati huo Spike akamshuti jamaa kichwani na kumuua. Jimmy alifurahi sana na kusema kwamba amefanya uamuzi mzuri mno. Waliondoka pale na kwenda mbali zaidi. Huko ndio walikutana na vitu vya ajabu zaidi ambavyo viliweza kupelekea Spike kushindwa kabisa kuhimili. Mwanzoni walidhani wameuliwa na mwewe, lakini walishangaa sana kuona kichwa kimetundikwa mtini. Hapo akasanuka kwamba Alpha ndio ambao wanafanya mauaji hayo. Hawa Alpha ni waathirika fulani hivi ambao wana nguvu kuliko, wako haraka na wana akili sana. Wanaweza kuwaza kama binadamu wanavyowaza. Jimmy haraka sana akaona waanze safari ya kurudi nyumbani. Spike aliuliza kama wanarudi kweli bila chakula. Jimmy alimwambia kwamba hakuna cha kupata eneo lile, kwa hiyo aache kuhoji kabisa. Lakini Spike alizidi kuhoji. Jimmy alimwambia kwamba wameshachelewa tayari na wanahitaji kurudi. Wako njiani uso kwa uso na Alpha. Haraka sana Jimmy akamchukua Spike na kurudi naye ndani ya pori. Wakati huo Alpha walikuwa wakimfukuzia kwa ukaribu sana. Waathirika hao walikuwa na aina tofauti za mwendo, lakini pia walikuwa haraka mno. Jimmy aliendelea kuwashambulia huku Spike akiuchapa mwendo, lakini pia walikuwa wanataka watoke kabisa eneo hilo, la sivyo wote watakufa pale, maana hawana silaha nyingine zaidi ya mshale pamoja na visu tu. Spike uoga wake ukamtawala na kujikuta anashindwa kabisa kutoa msaada kwa baba yake. Kila akilenga anakosa kabisa shabaha, lakini Jimmy aliendelea kumhimiza awe makini asitoke kwenye mfumo. Kwa uoga na ugumu wa tukio, wawili hao wakajikuta ndani ya nyumba ile ile ya mwanzo. Wakati huo Alpha bado wako nao, lakini Jimmy alijitahidi kuwapunguza kwa mishale. Wakati huo Spike akiendelea kupanda juu ya dari na aliweza kuwakwepa. Wakiwa juu walikuwa wanaona Alpha wengi sana wakiwa wanawatafuta wakiwa chini, lakini hawakuweza kuwaona kabisa. Usiku wakiwa pale juu ya dari waliwatazama kwa umbali mno. Spike alikuwa na hofu zaidi na alitaka waondoke, maana Alpha walikuwa tofauti na wale wengine wote na walikuwa wagumu sana kuuawa. Walibaki na maswali mengi. Baadaye Jimmy akasema kwamba kuna njia moja tu ya wao kuweza kuondoka pale. Dogo akaona amuombe tu msamaha baba yake, akiamini kwamba inaweza ikawa ndo mara yake ya mwisho kuweza kuwa naye pale, yani anaweza akapoteza maisha. Jimmy alimwambia amefanya vyema, lakini hana haja ya kuhofia kabisa. Sasa usiku ule ni mkubwa mno na nje ni hatari sana, kwa hiyo akaamua kuanza kutulia pale. Mita chache kutoka pale wanaona moto unawaka. Spike akamuuliza baba yake, lakini pia alikosa jibu la kuweza kumrudishia mtoto wake. Usiku Spike anaota ndoto mbaya sana ikimuonyesha mama yake akiwa anazama katika kina kirefu cha maji. Alitaja jina lake lakini haikuwa na msaada wowote ule. Alipoamka alikuwa na hofu sana, lakini ukweli ni kwamba Alpha walikuwa tayari katika eneo hilo kutokana na vishindo vyao, ilipelekea ile nyumba pia kuweza kuporomoka. Kwa bahati Jimmy na Spike walifanikiwa kutoroka na kuanza kukimbilia katika eneo ambalo wao waliamini ndio mji wao pendwa. Kwa bahati nzuri daraja lilishaanza kuonekana, japo njia ilikuwa nyembamba mno. Bila kupoteza muda, haraka wakajitosa kwenye maji ili mradi kuweza kurudi nyumbani walipotoka. Wapo katikati ya safari wakaona wamepata nusura, lakini pale pale linapita kundi la ndege kutoka porini likiashiria kwamba Alpha bado wapo nyuma yao. Haraka sana wakaendeleza mbio huku geti kuu likiendelea kufunguka. Walianza kupiga kelele mpaka walinzi wa geti lile waliposikia na kuanza kumtupia mshale kiumbe yule, lakini cha ajabu haikuwa na madhara yoyote yale kwake. Sasa mguu wa Spike ukapata itilafu, lakini baba yake aliweza kumsaidia mpaka kuweza kufikia ndani ya geti kabisa. Alpha naye alikuwa karibu kuweza kusogelea, kwa hiyo walinzi wakaona watumie mishale ya moto moyoni na kuweza kumuua moja kwa moja Alpha yule. Jimmy na Spike walifanikiwa kuzama ndani ya geti na wakapokelewa kwa shangwe kupita kiasi. Watu walifurahishwa sana na ujasiri wao na ushujaa walioweza kuuonyesha. Jimmy alimsifia sana Spike mbele za watu akidai kwamba Spike ndiye ambaye alionyesha uwezo wake mkubwa wa kupambana tofauti na yeye. Jimmy aliwapatia historia, lakini wakati huo akili ya Spike ilikuwa sehemu nyingine kabisa. Baada ya muda anashangaa kumuona baba yake na mwanamke mwingine, akaona endelee tu kuwafuatilia. Spike hakuamini kabisa alichokiona kutoka kwa baba yake. Aliondoka kwenye shughuli na kuelekea nyumbani. Amefika pale anakutana na Sam. Spike akapoa kwanza na kuuliza hali ya mama yake. Sam alisema kwamba yuko sawa tu kwa sasa hivi na atakuwa sawa.
Spike akafunguka kuelezea jinsi alivyojisikia, kwa maana shughuli hiyo ilikuwa ni feki kwa sababu yeye alimuua mtu mmoja tu na alikuwa na hofu mno walipokuwa wanakimbizwa na wale watu wa ajabu. Lakini Sam aliposikia kuhusu swala la moto, uso wake ulibadilika. Kisha akamwambia kumhusu mtu mmoja hivi anaitwa Dr. Kelson. Huyu mzee ni msomi sana na ana uwezo mkubwa sana kumtibia mtu yoyote yule, na kama waliona moto porini basi ina maana kwamba bado Dr. Kelson yuko hai. Spike aliomba mama yake apelekwe kwa dokta huyo, lakini Sam wala hakutia neno lolote lile. Asubuhi Jimmy amerudi amelewa na mchovu mno. Anakuja Spike na kumlaumu baba yake kwa kutohangaika kumpatia mama yake matibabu. Anabaki pale akiwa anahangaika na wanawake wengine tu. Jimmy alisema kwamba sio salama kwao kabisa kwenda kule. Alisema miaka mingi iliyopita waliweza kupewa mission fulani hivi ambayo jambo la ajabu waliweza kukutana nalo. Yaani mtu alizungukwa na maiti nyingi sana na alikuwa akichoma moja baada ya nyingine huku akiwa hana hofu kabisa usoni mwake. Alisema huyo jamani kama hayuko sawa hivi na haogopi kifo hata kidogo. Spike akauliza nini kimetokea kwa mama yake. Jimmy akasema kwamba kwa kweli hajui chochote kile. Jibu lile lilimpa hasira sana Spike na kujikuta anamwambia baba yake maneno makali kwamba anapoteza muda mwingi sana na watu wengine lakini sio kumjali mke wake, yani kazi yake ni kuzurura tu na wanawake wengine. Kwa maneno yale Jimmy alimpiga Spike na kufanya aweze kuondoka nyumbani haraka sana. Spike akaenda kuchoma moto mazao ya kijiji na watu waliogopa na walijaribu kuzima moto ule. Katika hali ya sintofahamu, Spike alifanikiwa kumtorosha mama yake na kutoroka naye eneo ambalo aliamini kwamba ataenda kuokoa maisha yake. Jioni ikabidi watulie eneo la msituni na kutengeneza kempu ndogo hivi. Wakiwa pale waliongea mengi sana. Spike alimwambia mama yake alale kisha yeye atamlinda. Mlinzi akapitiwa na usingizi na wakati huo viumbe vinasogea taratibu mpaka kumfikia Spike yeye mwenyewe, lakini aliangamizwa pale pale. Asubuhi Spike anaamka, anashangaa sana kuona mwili pembeni yake maana hakumbuki kilichotokea. Mama yake alijaribu kukumbuka na kana kwamba yeye ndio ambaye aliweza kufanya mauaji yale. Upande wa pili kule mainland, kundi la wanajeshi linashambulia, lakini Alpha walikuwa tayari wako wengi mno na waliweza kuangamiza vibaya sana. Upande huu sasa wa msitu kuna Alpha ambao walibaki wamezubaa mtoni, kuna wengine walikuwa ni wajawazito miongoni mwao. Safari inaendelea, lakini mama hana nguvu kabisa ya kusogea. Alibaki anaimba nyimbo za ajabu tu. Spike aliona damu puani kwa mama yake pamoja na mtu aliyodhoofika akiwa nyuma yao. Akachomoa mshale na kummaliza pale pale. Kelele zilifanya ongezeke zaidi, ikabidi Spike na mama yake wachape mwendo. Waliingia katika kituo cha gesi cha zamani ambapo gesi ilikuwa imezagaa sana na ni ngumu sana kuweza kupumua. Wakati huo waathirika tayari walishawakaribia kwa ukaribu mno. Pale pale anatokea askari mmoja na kupawasha moto baada ya Spike na mama yake kuweza kutokea na mlango wa nyuma. Wale mazombi wote waliokuwepo pale waliweza kuteketea kabisa. Hapo wanakutana na shujaa mmoja ambaye aliweza kuokoa, alijitambulisha kwa jina la Eric. Eric alikuwa muwazi sana kwamba aliweza kuokoa kwa sababu anaamini wao watamsaidia kufika katika eneo salama. Eric alitaka aondoke, lakini Spike hakuweza kabisa kumwacha mama yake. Kwa hiyo Eric ikabidi ambebe waendelee na safari. Wako njiani, Eric anasema boti lao liliweza kupata hitilafu, wakajikuta kisiwani hapo, lakini yeye ndio pekee aliyebakia, wenzake wote waliweza kupoteza maisha. Alisema maisha yake yamekwama katika kisiwa hicho kama ambavyo wao walivyokuwa wamekwama, kwa maana ukishaingia ndani ya kisiwa hicho ni ngumu sana kuweza kutoka. Wakiwa wametulia pale, Eric alimuonyesha Spike picha ya mpenzi wake kwenye simu. Spike alisema mbona anaonekana wa ajabu kidogo. Pale pale simu inazima, kwa hiyo kijana akaitupa mbali simu ile. Wakaendelea na safari na Isla akaanza kupata ahueni na kutembea kwa miguu yake mwenyewe. Mara akaanza kusikia sauti za ajabu, akaamua kuzifuata mpaka katika treni iliyotelekezwa zamani kidogo. Alipozama ndani aliona kitu cha ajabu, yani zombi mjamzito aliyekuwa akilia kwa uchungu na alikuwa tayari kujifungua. Isla hakujiuliza mara mbili, akajikuta tu anamsaidia yule mwanamke. Binti zombi alijifungua salama kabisa na mtoto hakuwa mwathirika hata kidogo. Lakini yule mama alipotulia tu, basi ugonjwa ndani yake ukaamka na kutaka kumshambulia Isla. Pale pale Eric akaamua kumuua na kummaliza kabisa. Akamgeukia Isla na kumtaka amwache yule mtoto akidai kwamba ni mtego. Lakini Isla alisema kwamba mtoto hajaathirika hata kidogo na alimkumbatia kwa nguvu sana. Anatokea Alpha na kumuua Eric. Kwa hiyo Isla na Spike haraka ikabidi watoke nje ya eneo lile. Alpha alikuwa karibu nao mno, lakini hafla wakasaidiwa na mzee fulani hivi. Sasa huyo mzee ndio Dr. Kelson ambaye anatumia silaha zenye sumu zaidi ambazo zinaweza kuangusha maadui kwa dakika tu. Eric alipojua kwamba huyo ndio Dr. Kelson, basi alijitambulisha na kumuomba msaada kuweza kumsaidia mama yake. Daktari aliwapeleka mbali kidogo na msitu na hapo waliona vitu vya ajabu ambavyo hawakuwahi kabisa kuviona. Alikuwa ametengeneza mnara mrefu wenye mafuvu ya vichwa vingi sana na kila fuvu lilionekana na alama na historia yake. Baada ya pale aliweza kuuchoma mwili wa Eric na Dr. Kelson akampatia fuvu Spike ili mradi aweze kulipanga katika mnara ule. Kisha daktari akamgeukia yule mtoto, lakini Spike alimwambia kwamba mtoto hajaathirika kabisa.
Kusikia vile, Dr. Kelson alishtuka kwa maana ulikuwa ni kama muujiza mkubwa sana, na ilimwaminisha ya kwamba bado kuna nafasi ya binadamu kuishi katika kisiwa hicho, lakini mtoto alikuwa anahitaji maziwa ili mradi awe hai, kwa hiyo hataweza kudumu na maji tu kwa muda mrefu. Baadaye daktari yuko anamtazama Isla na kwa huzuni alisema kwamba Isla ana kansa na hana muda mrefu, lakini kwa uwezo wake anaweza kumtibia, lakini sio kwa 100%. Spike aliomba sana Kelson aweze kumsaidia mama yake kwa sababu aliamini yuko na mama yake peke yake. Isla alijua kuwa anaenda kufa, kwa hiyo Spike alipoanza tu kulia, Isla aliweza kumkumbatia na kumfariji, kisha akamkabidhi mtoto. Anakuja daktari anamwambia kwamba atampatia tiba chungu, lakini hataumia kabisa, ila atalala kwa amani. Isla alikubali, hivyo akapatiwa injection ambayo ilifanya jioni wa kawaida sana na kuingia kwenye moto yeye mwenyewe tu. Baadaye dokta ameleta fuvu la Isla na kumpatia Spike, kisha akalipanga mnarani. Spike akiwa na huzuni alimwahidi kwamba atampenda zaidi mama yake hata kama akiwa hayupo, lakini pia alisema ya kwamba mtoto yule atampeleka eneo ambalo atakuwa salama. Siku inayofuata wanavamiwa na Alpha, ikabidi wajifiche, lakini dokta alikamatwa, hivyo Spike aliweza kumsaidia pale. Dokta alimshukuru sana na aliomba aweze kuondoka eneo lile kwa usalama wao. Matembezi yalichukua siku 28 mpaka kufika getini kwao na kumwacha mtoto na ujumbe uliosema, msinitafute, mtazameni huyu mtoto kwa ukaribu, jina lake aitwe Isla. Ujumbe ule ulimfikia Jimmy pia, ambaye hakutaka kabisa kumpoteza tena mwanaye, lakini mawimbi yalikuwa makali, alishindwa kabisa kumfikia. Alibaki anaita tu, lakini hakuweza kumpata. Msituni Dogo anapika zake chakula chake cha jioni. Pale pale anamuona mtu aliathirika, kwa hiyo akabeba mshale wake na kumuua. Kisha wakazidi kuongezeka, naye akaendelea kufuata maarifa ya baba yake. Ghafla anatokea jamaa mmoja hivi na kuanza kumpongeza kwa ujuzi wake. Mazombi yalizidi kuongezeka na Spike alielekea kushindwa. Yule mtu akawaita wenzie wakaungana na kuangamiza watu wale, kisha akajitambulisha kwamba anaitwa Johnny. Alimwambia Spike kama hana pa kwenda basi aungane nao. Kwa hiyo Dogo akapata pia familia mpya. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Dani Movie Recap. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.